Jarada mi ndo topic, headlines ni yangu au wengine wako offbeat. From the back view amesimama.
People, ladies and gentlemen, welcome to the show. Remember, this is the biggest show in East and Central Africa and this is Bonga na Msanii. Na tuko hapa ndani ya Porkies, watu wa Thika Thika 237, mnatambua Porkies ambao ni kubwa sana yani. Na leo nakwambia tuko na magest ambao ni wanoma sana yani. Noma kuruka yani, nasemanga moto kama pasi. Tuko na mmoja anaitwa MC Mchina mwenyewe, the baddest MC in East and Central Africa. Pia tuko na msanii mkubwa sana yani, anaitwa Madawa.
Wagwan Coco Skull.
Na sijui kwa nini akajiita Madawa yani, Medicine.
You don't know. Yo, Madawa.
Huyu msanii nakwambia ni mnoma sana yani. Hii ni ile gidhaa hii, yani gidhaa ya Bonga na Msanii. Karibuni sana kwa show yani.
Ya kabisa manze.
Ile show ambayo ni noma sana yani.
Yo yo.
Hebu tuambie kwa majina, sijui tuanze upande wa ni kushoto ama ni kulia. Najua hizi vitu huwa zinachanga, ni kushoto ama tuanze upande wa kushoto yani. Hebu jiintroduce, tuambie unaitwaje.
Ya. Asante sana kwa Fagilia TV eh.
Aha.
Mi ndo yule msee eh. Mi ni hyper mkali tena sana, mi ni MC Mchina. Pale ukinipata pale, mi ukinipea show zako mi ni mkali. MC Mchina.
MC Mchina.
Just that.
Tutarudi hapo kwa MC Mchina. Hebu tuambie kwa majina. Unajua wanakutambua kama msanii mkubwa sana yani.
Wagwan, wagwan.
Aha.
Manze mimi naitwa Madawa ama unaweza niita Coco Skull ama Big Poppa ama Jacom.
Aha. Big Popa. Wow. Nakwambia leo show tuko na majina ingine hapa hata. Majina noma, Mchina Madawa, Mchina Madawa. Hebu tuambie mbona ukajiita Mchina yani?
Okay. Mchina I started kitambo sana eh. I'm an actor.
Actor.
So Mchina it was a drama, it was a play.
Aha.
So pale kwa ile play kulikuwa na character ilikuwa inaitwa Mchina.
Aha.
So this Mchina nikapewa hiyo role.
Aha.
Na Mchina nikachukua ile role, nikachapa ile role, nikakuwa the best actor levels.
Ya Mchina.
That was back in high school eh.
Oh, back in high school pale.
Back in high school eh, ilikuwa play.
Ehe.
So mimi nikachapa ile show wazimu, best actor level ya regionals mpaka nationals.
Unajua mtu akikuangalia anaweza shangaa mbona unaitwa Mchina?
So
Yaani
Na si mchinku.
these Chinas, eh? These Chinas guys, they come here, wakaanza kutengeneza mabarabara, wakatengeneza ma SGR. So play ikatengenezwa, nikakuwa na character inaitwa Mchina. So mimi nikachukua ile character na nikachapa show.
Yaani hao watu walikuangalia wakaona wacha wakuite Mchina.
So ni kitu yani haiwezi kuwa ironically, unaona? So like I'm dark na Chinas they are light skin eh?
Ya yenyewe. Hebu our director, hebu try kuboost hiyo light wewe.
Yeah man. Kabisa man. Lakini haina noma manze. So mimi nikachapa show na nika trend tu hivyo the name Mchina.
Mchina.
Yeah.
Hebu tuambie kwa nini ukaamua Madawa yani wanakutambua Madawa na medicine.
So manze mimi naitwa Madawa. Natoka Umoja, huko ni 3560 area code Wagwan big thing wanajua, si ndio Big Poppa.
Bogigeje ama
Hapo tu. Holland.
Wola.
Holland. So unaona, so mimi najiita Madawa juu ngoma zangu ni medicine, unaona.
Kabisa manze.
Alafu niko na ideas mingi sana naonanga.
Zinatibu wasichana ama ni kila mtu?
Patia wasichana hiyo. We, tuko patia medicine kwanza.
Ya medicine.
Medicine. So ngoma zangu zinatibu wase wengi sana. Ukisikia kama umeboeka unaweza ruka, kuna ya kutulia, kuna ya kudhigidha, kuna ya kumedi pia.
Aha.
Ni kibao ni kibao, unaona?
Noma sana, noma sana. Nakwambia leo ni ile siku leo. Leo ni leo, msema kesho ni mwongo. Nini ilikumotivate yani ukaamua kuwa MC?
Okay. One. Mimi ni mtu prrrr sana.
Pra, inamaanisha unapenda kuongea sana yani.
So huwezi kuwa MC na wewe ni mtu amenyamaza.
Leo.
One thing, si ndio? Una make content. Another thing, audible. Mimi ni mtu audible. So nikaona like hii ni usanii. Usanii kwa ndani ya damu. Is a gift from Lord. Mbona niangushe? Something from Lord manze. Lazima tuitumie.
Lazima, lazima.
Sio? So mi nikaona manze naweza hype show. Mi naona manze naweza host show.
Aha.
Alafu mi nikakuwa msanii.
Na nikakuwa tu MC.
MC.
Master of ceremonies.
The baddest.
Mkali tena sana.
Hey, hapa tuko na msanii by the way. Na wasanii ni wengi sana. So, hebu tuambie nini ilikumotivate ukaamua kuwa msanii yani?
Unajua kwanza music, muziki kitu hata hujajua muziki kwa kitu rahisi. Muziki kwa kitu tunaamka, tunaenda studio natoa hii. Inakuanga ni kajani fulani, unaona? So si ati mimi nilianza ati juzi, unaona? So wacha nikwambie mimi ilikuwa around 2018. Around 2018, nilikuwa nishatoanga ma audio.
2018, back in 2018.
So around 2018 temenye gengeton zilikuwa zina mokre. Yani zinachembeteza kwa huko kwa jikoni, yani zina
Ukisema gengetone unamaanisha aje? Unajua kuna mtu pale nyumbani.
namaanisha unajua au gengeton namaanisha sound ya mtaa, unajua area yenyu, kila area yenyu mko na sheng ya huko kwenyu, unaona? So unapata kuna venye mnaweza come up nayo, mnatoa tune moja na inajazwa wasee, unaona? Ile msee akipata anapata tu kichwa ine nachezanga nayo, unaona? Omdhigidhi, unaona? So hapo 2018 nikachezanga na jam fulani hapo. Manze inaitwa Bora Unich, unaona? Bora Unich inamaanisha bora uhai, unaona?
Bora uhai.
So nikachezanga nayo hapo na ilikuwa ni Davio, yani ilikuwa ni nare, ilikuwa imewaka, iliwaka. Iliwaka ikaenda hadi the trend, na unajua ndio ilikuwa dobangu ya kwanza vida, unaona?
Ngoma yako ya kwanza ndio ili trend hiyo.
Vida, yani vida, yani nilikuwa nishatoanga maaudio lakini sasa ilikuwa ya kwanza vida, yani ile unasema hii ni ngoma.
Oh, vida.
So ikatoka, nika trend na ilikuwa funny juu hadi nakumbuka mroko wa mi hakuwa anajua ati naimbanga, unaona? Mroko ni madhe, unaona?
Brokoli. Unajua hii maneno inatuchanga hii.
Alafu basi
Amesema brokode.
Bro amesema.
Mrokode ama mrokode?
mroko nyo wangu, mroko
Najua mchina anashikanisha hiyo maneno hiyo.
unaona? So yeye hakuwa na yeye hata hakuwa amembitisa ati mimi ni msanii, yani hakuwa amerada, unaona?
Sawa.
So ile ikakuwa tu ni ile nimeenda the trend, ile ananicheki huko, ile anaicheki tu hivi, ananicheki hivi hapo kwa screen. Akaniambia wewe si ulikuwa unasoma, kwani tena imekuwa ni aje? Hebu achana na hii kitu wewe. Nikasema ah. Nikamwambia tu wewe acha tu nacheza kimimi wewe. Ah, si aka after hapo ikakuwa tu nikajani, jani fulani. Nikakuwa na ma connections, nikajiona na kina Jones. Nikakuwa na ma connections sana kwa industry, nimepiga makolabo.
Ukajua na kina MC Joshua, unajua?
Na MC Mao, unaona pa big man hapa MC Joshua. Wa China pia.
Biza. Yeah.
Nimejua na wase wa bigi, so ikakuwa ni nikajani fulani, so ni jani pia na pia upreach, unaona?
So mziki ni jani yani.
Muziki inakuanga jani
Sajana.
Na mziki inalipa mziki.
kutell story. So muziki naambianga watu, wewe kama wewe muziki yako ikulipi, wewe sasa wewe sema muziki haikulipi, unaona?
Unajua
Useme muziki hailipi, unanipata?
hailipi.
Lakini kama una ninao una nao tu, juu unajua lazima yako itakupanja, unaona?
Kunauo, umesikia kunauo?
Unauo.
Unaona?
Kunauo ni kufanya nini?
Unajua naambia kunao ni kudigi yani nikaa yani napata yani kama azizi si kudigi.
Kudigi. Kudigi, kuchimba.
Yani ni kuimbitisa, yani kuigrab, yani umeishika kwa cabin yani unaona?
Kuigrab.
Yani umeishika, yani kushika, kujua, unaona?
Hebu mchina, hebu tuambie kama usanii inalipa kisekta yako usanii.
My friend, usanii inalipa. Nakwambia usanii inalipa. Sanaa iko ndani ya damu. My friend, sasa ukipata show lazima ulipwe. Bora umetrend.
Lazima ulipwe.
Usanii inalipwa. Hii kitu unafanya from your heart.
Aha.
From your heart. Hii si kitu yenye unalazimishwa na msee. Go do this. No. Hii ni kitu unafanya from bottom of your heart. These are talents.
Oh, from the bottom. Aha.
These are talent. The difference between a talent and the skills. Hii ni talent. Usanii inalipa. Huwezi enda chapa show volunteer unless kuwe ni best yako, lakini sawa. Lakini usanii inalipa. Huwezi lala njaa ukiwa msanii.
Usanii. Usanii, hashtag usanii inalipa.
Huwezi.
So hebu tuambie, tutaanza hii side ya madawa hii.
Kabisa.
Hebu tuambie your role model kwa industry ya entertainment.
Role model wangu kwa industry ya entertainment like worldwide ama Kenya? Unajua ina depend.
Tunaweza sema kila mahali, yani in the world yani. Unajua sasa we are looking after
Mi unaona kama nikiongelea Kenya, naweza sema Khaligraph, unaona?
OG.
Juu OG unajua amesurpass ile bond ya kutoka mtaani na uomoke.
No.
Unasikia uroge na uomoke, si rahisi uroge na uomoke. Unaroganga unarudi maarea, yani unarudi huko kula chapodoshi, unaona? Chapodoshi huko na choma yani, lakini uomoke ni kitu hard, ni tough, unaona?
Kuomoka ni lazima.
Alafu unaona sasa pia kuna Eminem, unasikia? Pia anachezanga na mawords na kina J. Cole. Wasanii ni kibao, nimetambua wengi, kuna vibes pale, juu mimi ni mtu wa maarea, lazima ni mbitise. Alafu unapata pia kuna Conscience, ni kibao, yani endless, ni endless.
Kibao sana. Hebu tuambie your role model in MC.
MC industry.
My role model as an MC. Mi siwezi sahau pale na, for example, in nationwide in our country Kenya.
Yeah.
For example, siwezi sahau pale na MC Tricky manzee. Yule kijana amenijenga sana manzee.
MC Tricky. Na ni kama mnafanana, nasikia watu pale kwa mtandao wakisema au watu wanafanana, ni weusi sana.
Si.
Oh.
Tucheze chini kidogo kwa weusi eh.
Ni my twins.
So my role model pale ni MC Tricky manzee, mahali ulipo manzee pale kwanza receive the greetings manzee, MC Tricky manzee, you are my role model manzee. So for example manzee, kama ni actor manzee, nilianza na acting eh. Nilichapa show pale stage za acting pale hivyo, bado nafuata tu steps zake pale. After that naingia tuna comedy, naingia pale hivyo nachapa show pale hivyo everywhere. Nikatoka hapo bado naingia tu MC, kuhost events nini nini, bado pale pale naingia maona journalism manzee.
Oh, MC. Aha.
Nitakuwa pale in soon and si mbali sana, soon utakuwa unanisikia kwa radio ama kwa TV manzee.
Soon. Unajua saizi Mchina na madawa kumekuwa na corona.
So manzee,
Yaani ile corona ambayo ili come through. So sijui time ya corona mna survive aje yani. Zile mashow unajua hakuna mashow mob venye kulikuanga, so sijui mna survive aje yani.
Unaona before corona, clubs zilikuwa zimetufavor sana sisi kama wasanii, mimi naweza ongelea kama artist.
Artist.
Mostly club Porkies kwanza, unaona tulikuwa na run show like 24/7, unaona? Hata walikuwa witness like 24/7. So like unapata venye clubs zilikuwa zimefungwa, ile income ilikuwa inakujanga haikuwa ina run. So unapata like labda kama ulikuwa msanii na huko ume learn ku save ama huko umeshika like juu unajua hiyo kitu hakuna mtu alikuwa ame expect, unaona?
Ah, yenyewe.
Ilikam kama shock. So ma clubs zikafungwa, ikakuwa labda kama unaenda kutoa ngoma, unatoa tu ngoma ndio watu wasione umepotea, unaona? Juu pia kupotea hiyo ilikuwa sasa ni wewe ukipotea, ni wewe uko umejipanga.
Oh, ni wewe umepotea.
Wewe ndio uko umejipanga juu kuna watu wamepotea, hao ni wale wako wamejipanga.
Okay.
Na si unaona mimi si unaona bado niko hapa.
Ulikuwa umejipanga wewe?
Si bado niko hapa, si unaona bado tunakata.
Yenyewe.
Si unaona bado mimi niko. So unaona like lazima ujipange ndo in a way pia. Ndio pia unakuwa na comeback fit juu pia unaona pia sahii tunangoja tu like Jaden afungue. Unajua sahii Jaden ndio yeye ndio tunaachia mkono yote.
By the way tuna request afungue.
Hiyo ndio kitu request yake by the way, Jaden afungue nchi.
Yeah man.
Ndio saa after 21st kila kitu ina normal, ndio shows zikuje zina run 24/7. Juu unajua income ya artist inakuwa mingi mostly kama perform, na hiyo ndio siri moja kubwa hajawaambia.
Yenyewe.
Hiyo ndio siri moja kubwa hajawaambia juu kama uko kwa shows watu sasa wanaenda hapo kigrow, mass inaendelea kigrow kigrow, unaona? So the more una perform the more una ni steps zako zinapanda. But sasa kama uko nyumbani ati unatoa ngoma ati trend, hiyo ni yako.
Yeah.
Unaona?
Kweli wazee. Sasa our hashtag today, usanii inalipa.
Inalipa.
This time ya corona yenyewe sisi wasanii tuliaffectiwa sana, si uongo.
Aha.
For example, ulipata pale our president of Kenya Honorable Muigai Uhuru Kenyatta alikuja akasema no gathering, unaona?
Yeah.
Meetings hakuna. Na mtu kama mimi siwezi enda chapa show nichapie mtu mmoja. Aje, itakuwa ni ufala eh. For example, naweza kuentertain, naweza entertain madhe.
Yenyewe.
Naweza entertain madhe tu peke yangu tu kwa nyumba kwa keja. Lakini hata nilipo
Ushai entertain madhe yule mzae wako yule.
mimi nimemuentertain bwana, nikamkumbusha back enzi hizo mazee, nikiwa nakula kula kasukari pale hivyo na alafu anacheka.
Ile ngoma ya sukari ile.
Wacha.
Nisikia kuna ingine inaitwa firi firi firiri.
Yo mazee. Fiririri.
Odero nisaidie hapa firi firirida.
Fiririri. Firirida. Tunafanya challenge leo manzee. So hii time ya corona manzee ilitu affect sana.
Kabisa kabisa kabisa.
Ikakuwa like hakuna audience, hakuna gathering na hatuwezi chapa show kwa mtu mmoja, una get? Lazima tukuwe na ile audience.
Aha.
So hakukuwa na pesa ile. Lakini sasa as you can see, sasa maneno imeanza kufunguka kufunguka. So wasanii bado tunaendelea ku grow, ku grow, ku grow tukitafuta chai. Hashtag usanii ulipa.
Usanii inalipa.
Lazima tutafute ile kachai manzee.
Noma sana, noma sana. So ukiwa pale nyumbani umetulia tu pale nyumbani uko upcoming. So usi give up by the. Jitume. Jitume kwa hii usanii. So sijui kama ushaipata msee akakudiscourage, akakwambia wewe uwezi yani. Akakwambia yani ukapata for example pale kwa FBIG, ukapata msee amekukomendia hakuna kitu unajua, wewe ni bure. Ushaipata msee kama huyo Madawa?
Anasema comment section. Comment section mimi nasemanga ni ya warazi, unaona?
By the way, before that, wewe una reply hizo manini msee akiku inbox, do you reply?
Yaani warazi.
Wewe una reply nini yake? Yaani Najua kuna wale magarden, kuna wase wengi by the way huchangamka pale kwa inbox.
Sasa unajua ina depend inbox kiaje, hebu jaribu kunipeleka na hiyo rada nione. Inbox text.
Inbox ya tuseme for example tuchukue FB. So FB unapata kuna wale magarden wengine wametumwa, wengine wanakudai, wengine unaelewa hii maneno.
Ah, naelewa, naelewa.
So una reply hizo matext hivi.
Sasa unajua sasa siwezi reply zote juu unajua saa inakuanga, unajua ile, unajua mimi scrolling hivi tenje. Alafu like kasi story ya ganji naye hatubanji yani hatubongi.
Kama si story ya gaji.
Hatubanji, yani hakuna kitu tunaongea, unanipata?
Ah. Eh.
Juu unajua mimi niko mboka, unaona? Na mimi natafuta ganji.
Mboka ni mboka.
Niko mboka, niko kazi, niko wera, niko ndachi. Niko ndachi. Nasaka mukuch, unaona?
Eh. Eh.
Nasaka hiyo mkwanja. Ndio pia mimi nijipige luku.
Eh.
Nijipia mimi nijieke tiffin, unaona?
Mm.
Sasa hiyo time ya ati kukuwa na time ya kucheki kila magaldem, ai sioni kama iko, unaona?
Kabisa. Yaani hauna time ya magarden.
Niko na girldem lakini sina time ya magaldem. So niko na girldem.
Oh, uko na garden but hiyo ni kali sana hiyo.
Niko
So nimekuuliza sijui kama kuna msee ashai kudiscourage pale.
Kudiscourage. Ma discouragement unajua acha nikwambie, unacheki comment section, nimekwambia ni ya warazi. Unacheki hakuna siku utaitoa doba ati pale ati zikuwe tu kila kitu ati kila mtu imembamba.
Eh.
Acha nikwambie hata usiposema kitu yako iko chini, hiyo kitu yako ibambi.
Eh, yenyewe.
Lazima kuna watu waseme iko chini ndio ujue kitu yako yenyewe inabamba. Juu unajua comment section, acha nikwambie comment section inaweza kuwa hata morio wako anakwambia kitu ni kali, lakini kindani anajua yenyewe anasema hiki kitu, unapata. Hiyo ni comment section pia. So wewe pia unatoanga tu shughuli yako, numbers ndio itaongea.
Eh.
Unajua mimi nachanga wasi namba zangu ziongee, namba zangu zinaongeanga mbaya sana.
Kweli. Uko na numbers.
Niko na numbers pale.
Eh, noma sana, noma sana. Mchina, hebu tuambie kama kuna msee pale ashai kudiscourage akakwambia we uwezi.
Yeah man.
You are nothing.
Of course,
Eh, we ni bure, takataka.
Unaambiangwa inasemekananga in this life you must struggle.
Eh.
And kuna those guys wenye hawakupendangi mazuri.
Mm.
Ukijaribu kuomoka kidogo hivi wanakusikilia wivu, jealousy.
Eh.
Wanasikia ujinga, like unasikia ukinini. For example, mimi naweza chukua mic pale hivyo ni hype show, nichape show. Msana, wewe mchina toka hapo bwana, leo ni siku ya kanisa, leo ni siku ya kanisa, lazima weka gospel pale hivyo, una get? So lazima upate mastopa kama zile, una get?
Eh.
So vitu kama zile lazima tu face challenges.
Mm.
So pia wewe huwezi sema life ni soft kwako. Lazima face those challenges. Mi kwa inbox zangu napitanga pale hivyo. Chats nakuanga nazo mingi, except zingine si reply.
Ah.
Mpaka msana ananicall ananiambia, mchina siku hizi unaanza kuringa eh.
Ni blue tick.
Unaniringa hata umeniblock eh. Unaona? So lazima upate zile challenges kama hizo mazee.
Eh.
Lakini huwezi unaona msee kama msee anaona kama umemblue tick, lakini chats ni mingi, mafans ni wengi, unaona?
Mm. Oh, mafans ni wengi.
Mafans ni wengi, lakini many mafans hawezi elewa vitu zingine kama hizi.
Mhm.
Chats ni mingi, unaona? So you must face those challenges, mastopa kugonge nini.
Eh.
Lakini nasema all over world manze, God lazima God
God first.
Na Mungu ni mjasi.
first manze.
Eh, remember tuko hapa ndani ya Club Porkies. Club Porkies iko CBD Thika.
Kabisa.
So ukishafika tu CBD Thika unaulizia Porkies. Eh. Na each and every Thursday Madao perform hapa ndani ya Porkies. So make sure unakuja huku ndani unajinice, unajibamba.
Haikuwa
Unafanya kila kitu hapa, yani unachezea tu hapa ndani na mambo itakuwa tu sawa. Yeah, so sijui kama unacheki nyinyi uenda my events, umeenda event mingi sana by the way. Ni mingi ama ni mengi? Ah, hii Kiswahili ngumu.
bora ni Kiswahili bwana, yote ni mamoja.
Yeah, so sijui kama unaweza tuambia, nimeona due to public demand. Tuambie kama kuna ile event ushailipwa pesa mingi sana. Ama kuna event ushairukwa. Yaani event unajua hii ni town. Unaweza kuwa maybe ushaigeuziwa.
Kabisa wazee.
Jiji na lazima peleka na
Okay.
Eh.
rada.
Eh.
Sasa hapo initially nilikuwa nimekwambia lazima upatane na challenges eh.
Ehe.
Mi nimeperform events mingi sana za G's. Nalipwa G's na sign contract ya G's manze.
Ya G's, ukisema G's unamaanisha?
Alafu G's thousands, thousands, thousands.
Oh, G's. Oh, G's ndio.
Like COG thousands G's eh.
Eh. Eh.
So like na unajua hii ni town eh. Watu wanajua kupanga kazi.
Yenyewe.
Manzee mi pale na sweat na mic my friends.
Eh.
Nyanga wengine shachukua cheki kasaini imeenda kwa account yake. So zingine tuna okay, usanii bado ni business eh? Ni business. So lazima tu face hizi profits and loss.
Aha. Mhm.
You see? So zingine zinaendanga hivyo tu. Lakini zingine tuna sign contract.
Pesa zinaingia.
Zina come through.
Pesa zinaingia.
Aha.
Sitakwambia mshahara. Lakini pesa zinaingia, eh. Nimekwambia usanii hulipa. Our hashtag today, usanii hulipa.
Usanii inalipa.
Yeah.
Yeah, so Madawa, hebu tuambie kama kuna event.
Mi
Show ambayo ni kubwa sana. So Madawa, hebu tuambie ile event ushai perform ukalipwa pesa mingi na ile yenye ushaigeuziwa yani itawe.
Unajua lazima tu upitie vitu kaa hizo ndo ukuwe strong, unaona?
Aha. Pia wewe ushaipitia?
Lazima upitie, unaona?
Ah.
Lazima upitie kiasi ndo ukuwe na rada. Juu unajua hii kitu.
Ehe.
Unajua unakuja unapiga show, unajua promoter atakupeleka tu na rada. Juu yeye atapata ganji, atashajaza wasee hapo, alafu atasepa. Sasa ukipiga piga hivi mic kama kupigwa depo. Kwanza mimi naambianga msanii kabla hujapiga show pigwa depo, unaona? Yaani deposit hiyo ni before ufike huko.
Oh, ulipo. Yani hebu unajua hii kitu nimesikia pigwa depo.
Unaona? Pigwa depo.
Depo.
Hii ni kama kulipwa ama ni
Hiyo ni kama unacheki kama tuseme kama show ulikuwa unataka kunikanja mbausa, unaona? Mbausa,
Mbausa 20K.
Bauza inamaanisha nini?
Yaani 20, unaona?
20K.
Sasa unaweza unanipiga depo ya das, ukishanipiga depo ya das, hiyo ni before nikuje, unaona?
Aha. Aha.
Alafu ile time sana monchoka huko, unanipiga before niingie kwa stage tunashika hivi mic, unanipiga hiyo dust na ingine, tumemalizana.
Mm. Venye leo nimekusoti, yani venye nimekutumia ukuje.
Unaona, basi, unaona venye nimekaa hivyo sasa, vile nafika hapo tumeelewana, kitu kaa hiyo, unaona? Inakuwa shughuli wake, hakuna sijui kutigidana, sijui tunavutana huku na huku, unaona?
Eh. Eh.
Hiyo itakuwa tena tunasumbuana, unaona?
Kudigidana, kudigidana.
Hapo sasa hatujasumbuana. Lakini tu acha mimi nishapiga show.
Yeah, man.
Na kuna ingine nishaipatanga muku chini, nilipiganga sai, nilipiganga. Imagine hata sikupewa na check, nilipewa pure cash.
Pure cash.
Wa.
Ilikuwa ni cash, yani hata si taxed.
Sasa nikuulize, unakuanga na security yako? As in ukishapatiwa ile do, uko assured aje utafika nayo kejani? Si unaweza geuziwa
Nilikuwa nakuanga na Mbogi Lies pale hivyo inaitwa Kuzi Gang, unaona?
kuzika.
Kuzi Gang, Mbogi Lies. Sikwangi one man.
So lazima walipe juu wameona uko na pesa.
Hao ni Mbogi. Sasa unajua tukitoka hapo wanajua leo ni sherehe. Na nikiendanga show siwezi enda one man, naenda na Mbogi. Tembea na watu kama mbao sasa hivi, watu kama tarba, watu kama 30 wametosha. Hiyo hata huwezi jaribu kunifikia hiyo.
Isa.
So usalama yako iko sawa.
Mimi najua niko chonjo, lakini bado nilisema nikiomoka pia nashika mabouncer.
Eh.
Ndio sasa watu chunge sasa sina mbogi yetu yani, ndio ujue ukifika ni dead zone.
Si unichukue nikuwe bouncer msee, ama unanidharau msee?
China anataka kuwa bouncer.
Hapo sawa, unajua huyu pia anaweza.
China itabidi akule chuma yani.
Si lazima.
Lakini
Yeah, man.
Eh. Noma sana, noma sana. Nakwambia hii show ni moto sana yani. Tukiwa hapa ndani ya Club Porkies. Noma sana, noma sana. So sijui in the coming kitu ka in the coming 10 years ama 20 years ungependa kujiona wapi yani? In the coming 10 ama 20 ama to 5 years ungependa kujiona wapi?
Okay, on my side manze, the next, let me say 5-10 years, eh. Nataka tu Mungu anibariki manze, the blessings from Lord manze.
Ah.
We are all created wa Mungu manze, si ndio? Na hatuwezi fanya kitu against God, si ndio?
Yeah. Ah.
Ambapo pia we are all sinners.
Aha.
But in the next those few years to come manze, lazima naomba tu Mungu blessings flow tu manze. Nikuwe tu mtu mwenye anajulikana, events zinatembea flow, zina you wanna get
Aha, nakuget.
zina flow manze, unajulikana manze, you are famous all over the world, all over the world. Na Bible says everything is possible with God and inaweza happen.
Mhm. With God. Si inaonekana wewe ni unaenda church.
Ai bwana, mi sendangi mosque.
So kwa usanii church muhimu ama?
Usanii church muhimu.
Mm.
Hata sitasema church, kuna wenye wanaenda church lakini ni z z z z z. Wapo umenielewa?
Mm.
But ile ku trust in God manze, trust in God. Ati oh, usiingie pale, sijui ufanye fanye nini, ushike shike. Trust in God manze.
Trust God.
Hiyo tu.
Aha.
Yeah man.
Ah, hebu tuambie msanii Madawa. Hebu tueleze hiyo maneno hiyo.
Yeah, hiyo in 10 years time.
In 10 years, 5 years.
Mi naona tu like nitakuwa msee mbigi na like mostly after doing music for some time nitakuwa radio presenter, na hiyo ni watu hawajaijua hiyo ni hiyo.
So tusikuite show yani ukatae kuja wewe.
Ah,
Juu umekuwa mbigi. Bado.
siwezi kosa. Unaona saa like, unaona like design nilikuwa nasema sasa mimi ni msee nataka saka movement, unaona?
Ile namba zote niko nazo nitafute in a way that sisi wote tunaweza benefit, unaona?
Aha.
Juu mimi pia ni msee ya kusaidia watu, unaona? Madawa pia niko naambia mtu medicine inatibu watu, unaona?
Medicine.
Like si music peke yake.
Na mimi juu niko na homa, unaweza nipatia dawa?
Sasa unaona ile dawa niko nayo hapa, ndio maana nimedunga madigaga, nimepiga madawa, unaona sasa.
Ya madawa, madawa.
Sana sasa hiyo hii tibu homa itatibu vitu zingine.
Yeah.
Sasa unaona sasa in 10 years time niko tu mbigi, niweze saidia familia yangu, nisaidie watu wangu. Niweze kugroisha pia mbogi yangu pia kila msee aomoke, unaona?
Unajua umetaja familia. Je, familia huwa wanakusupport wale wazae?
Unaona sasa mzae ni mtu mwenye hawezi kupatia ile 100% support, anaweza kuonyesha ile za wewe since uko na hizi numbers na anaona hizi numbers ni numbers zina work. Wewe ana believe in kitu unafanya, wewe ifanye venye utafaa. Ifanye juu yeye unajua design yenyewe. Hakuna parent anaweza kuna mtoto wake kufail, unaona? Alafu pia kuna venye parent anaweza taka kuprevent mtoto wake kusucceed. So unaachanga aende akisucceed uko hapo kuclap, unaona? Akifail uko hapo kumuinua, mtembeze side nyingine. Hivyo ndio inakuanga, hivyo ndio nasema like hivyo ndio naweza encourage pia mzazi yote, unaona? Juu si ati unaangalia ati in a way that like ati I succeed, unaangalia in a way that kuna watu wame succeed na anaweza kuwa among the few. Juu pia naambia akijiaminia tu na anajua kitu yenye anafanya na afanye juu watu wengine wanafanya, atapita.
Aha. Je, mzae kusupport? Yule mzazi kusupport?
Okay, on my side, my parents wana support sana. Na wananiombeanga sana manzee.
Wana kusupport yale.
Wana support through anything nataka. Kama ni pesa, financially nikuwaitisha, if they have, they'll support me. Even prayers, everything manzee. Naambianga kijana, mbele mbele manzee.
Fanya ile kitu ile.
Ile kitu. Nakwambia songa mbele mbele. Never think about to die.
Ladies and gentlemen, mtaniombea tu niko na homa lakini nitapona. Yeah. So mi kuna swali upenda kuuliza katika hii show inaitwa smash ama pass. Sawa sawa. Ya smash ama pass. Sawa. So niko na wasanii karibu watatu, wasanii wa kike. Kuna Nadia Mukami, kuna Tanasha na kuna pia Femi One. Sawa sawa. So tuanze na Madawa ama Mchina?
Tuanze ile side.
Madawa. Yeah, so tuanze kwa Madawa. Ya Madawa. Kuna msanii anaitwa Tanasha, unaweza msmash ama mpass?
Tanasha. Wewe unaweza mpigiza hadi itoke kwa kichwa.
Noma sana. Kuna msanii anaitwa Femi One. Femi One yule muone.
Femi Mjamo, Femi Mjanta Sus, Femi One. Unajua Femi One alikuwa disho yangu ya skaters.
Wali come through.
Alikam through akiwa na Mbogi Genje. Sasa siwezi ruka Femi One. Juu Femi One pia amewaka we. So Femi One pia ndacheza pia kimimi, si unaelewa tu. Sitaacha.
Kuna msanii anaitwa, nimesema watatu, nimesema Femi One, Tanasha. Yule mwingine ni yupi?
Kami.
Mukami.
Mukami, Nadia Mukami.
Au Mukami tunasukuma huko na maombi zake, huko akapasu huko huyo, hakuna story nyingine.
Ya Mchina, so tuko na Tanasha, Femi na Nadia Mukami.
Yeah. Sasa on my side mimi ni MC. Kuna venye huwezi ruka hawa waimbaji manzee. Kuna venye unafaa kuwa host show manzee.
China amejitetea Mchina.
Umeget eh? Umeget? Kuna venye unaweza introduce show manzee, huwezi waruka. Unaget? Maybe wako na mafans pale kwa audience. Mi si msanii wa kuimba, mi ni wa hype manzee.
Nakwambia Mchina amejitetea, amejitetea tu.
Unaget? Yeah, man.
So nasikia producer akiniambia wakati yani. Yeah, so mnaweza tuambia zile social media platform yani. Zile wase wanaweza kupata wapi kwa mtandao?
Yeah.
Ya nacheki pale FB, pale IG, pale Twitter. Naona watu wakisema show ni moto sana yani.
Yeah.
Nasema kwani huyu Mchina ni mweusi aje Mchina? Ai! Nasema huyu madawa, ma medicine. Anaweza tupatie hizo madawa ama anafanya kazi kwa chemistry. Watu wamechangamka by the way, tuendelee kuchangamka pale kwa mtandao na mambo itakuwa shwari.
Kabisa.
So hebu tuambie your social media platform yani.
Social media platforms manzee, pale ukiingia pale IG unaweza pata Mchina.
Mchina.
Hashtag Mchina, Mchina with H mwisho, Mchina 1.
Aha.
Mchina 1, yeah kabisa.
Mchina 1. Zote.
FB ni Kelvin Mchina.
Aha.
Bas.
IG.
IG, si ndio nimesema hashtag Mchina 1.
Oh, Mchina 1. Na mbona ukajiita Mchina 1?
Yeah.
Mchina one lazima mazee, kila kitu mazee ukuwe number one. Don't expect mazee ukuwe number two mazee.
Mchina one.
Everything one, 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 one.
So tunamfollow pale kwa social media zote.
IG kabisa mazee.
Madawa msanii. Hebu tuambie your social media platform.
Kwanza pale YouTube unaandika tu Madawa.
Ehe.
Utaona tu channel yangu pale ni Madawa tu.
Madawa.
Alafu Instagram ni Madawa. Ni Madawa tu pia hivyo. Facebook pia ni Madawa. Ni Madawa.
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 Boomplay zote, Mdundo, Madawa, iTunes Madawa, zote ni Madawa.
Hapa Madawa. Social media platform.
Kabisa. Yeah man.
Unajua si ni watu wa UK. Chocho media. Ya, so kumbuka Fagilia TV unaipata FB Fagilia TV YouTube channel. Pale YouTube Fagilia TV. So tuna subscribe na mambo itakuwa sawa. Naona pale kwa mtandao wanasema hebu tuchapia kapela kiasi yani. Chapa chapa kiasi tu tukusikie yani.
Wagwan Coco Skull, they don't know.
Yeah.
Yo, Super orientation kama ganji tu ya chama, Madawa on the mic siwezi roga bila tumbler.
Tunaamka na hiyo.
Hafu ni mbili mbili ever since I was a toddler.
Wewe.
Awo.
Sisi mcheze chini hakuna ligi bila Drogba.
Ati?
Keep certified ya mwezi tema hizi standards. Magic ni jeribe, Sachik blanda ni hamadha. Alikuja sleepover boychal ni kuto akizama.
Ati alikuja wapi Silova?
Koro ni ratchet sana kitanda.
Yeah, man.
Sijui pia mimi ni chape ama alikuja Silova.
Bro, utajiuma mdomo. Wacha, wacha, wacha.
China, hebu chapa kiasi. By the way, chapa chapa kiasi.
Nichape nini bwana?
Chapa chapa hiyo yenye amechapa hiyo tukusikie.
Nichape kama hiyo. Wacha nichape ya Kikamba.
Hiyo hiyo. Kikamba.
Amwaito ne mokiga. Amwaito ne mokolia.
Kase.
To ete iwendo ndeito to ete iwendo ndeito ta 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 ta.
Kase.
Kuna hii ngoma ilileta ya Firirida dance.
Firirida.
Tuchapeni hiyo kitu bwana.
Si tuchape hiyo ngoma basi.
Challenge bwana. Firirida.
Firirida dance.
Bwana,
Nimeisikia pale kwa mtandao by the way.
DJ wako wa studio bwana, si akuja.
DJ aguze kiasi DJ.
So ni hivi tu. Ngoja, ngoja, set, set, ngoja, ngoja.
Umeanzaje?
Cut.
Sijui kama
Tomwanie virinda virinda, tomwanie virinda virinda, tomwanie virinda, tomwanie virinda virinda, tomwanie virinda virinda.
Firirimba. Firirimba.
Yeah.
Yo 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 yo, nakwambia hii show ni moto sana yani.
Yeah, manze.
Moto kama pasi. Hebu salimia watu wa nyumbani yani, Mchina.
Manze sisi sawa na my mother pale manze ushago manze, alafu my father manze, big up manze kunileta hii this planet manze, asanteni sana. Sisi sawa pia mafans wangu wote pale Thika, Mombasa, Nairobi, Kisumu manze, Eldoret manze, big up manze, MC Mchina manze, thank you very much my fans.
No need for the clout. Tuko jiste na marisa na tout. Social distance hiyo kazi mbili iende iende
Aha.
Yeah.
Asante sana kwa kuja kwa show Mchina.
Yeah.
Haya Madawa, salimia watu wa nyumbani, watu wa nyumbani Madawa.
Big up mzae, big up bro, big up kila mtu, jeshi yote ya mtaa Umo 3560, big up Crazy Gang yote, big up mambo wase wengi hata siwezi maliza list ni big. Na shukrani nyi wote, alafu mafans wangu wote wa true, asanteni. Muendelee tu hivyo hivyo, muendelee kusubscribe, kitu moto inaendelea kukaa. Shukrani.
Yo yo yo, noma sana, noma sana. Thank you guys for watching. Tuendelee kuwatch, tuendelee kusupport, tuendelee kufanya kila kitu. I go by the name MC Joshua, baddest boy all the way from UK. The baddest MC in East and Central Africa. Yule msee mnoma sana. Alafu niko na mzito wangu pale behind the scene. Anaitwa Odero mwenyewe mazee. Ukihitaji photographer, videographer, hizo vitu zote hizo yani. Cheza na inbox yetu tunakutupia namba. Noma sana, noma sana.
Kabisa.